Crazy Rocket now available on PMBet.
Yo, what's up everybody? Hii ni Digital Info tena kupitia PMTV2 na nataka nikujuze kuhusiana na Jay-Z ambaye yeye anatuhumiwa kumbaka binti wa miaka 13 akishirikiana na P Diddy mwaka 2000. I will let you know kiundani, lakini nakukumbusha tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment content za PMTV2. So as I told you, nipo na story inayomhusu rapa na mfanyabiashara maarufu sana nchini Marekani, Sean Carter, maarufu kama Jay-Z, ambaye yeye anatuhumiwa na mwanasheria Tony Buzbee kwa shtaka la ubakaji wa binti wa miaka 13 mwaka 2000 akishirikiana na Sean Diddy Combs, wengi tukimfahamu kama P Diddy. So mlalamikaji huyo ametambulika kwa jina la Jane Doe. Inadaiwa kuwa tukio hilo la ubakaji lilifanyika baada ya after party ya tuzo za MTV Music Awards mwaka 2000 kwa kupewa madawa ya kulevya na kusaini makubaliano yaliyokuwa yakimtaka kutokufichua chochote kilichokuwa kinaendelea pale. Na awali kesi hiyo ilifunguliwa ikimhusisha Diddy peke yake kama mshtakiwa, lakini Disemba 8 Jumapili hii imefunguliwa tena upya ikimhusisha sasa rasmi Jay-Z. Kwenye mashtaka hayo yaliyowasilishwa na wakili Tony Buzbee, Jay-Z ameyatupilia mbali akidai madai hayo ni ya kipuuzi, akimkosoa wakili huyo kwamba anaendesha kesi zake kienyeji bila utaaluma wake. Kupitia kituo cha NBC News, Jay-Z alimwambia Tony Buzbee, alimpa ujumbe na kumwambia, umezingua kwa kiasi kikubwa kudhani kwamba mastaa wote tupo sawa. Mimi sipo kwenye dunia yako. Mimi ni kijana mdogo tu niliyefanikiwa huko Brooklyn. Si hatuchezi michezo ya aina hii. Tuna heshima zetu kubwa, tunawalinda watoto na inaonekana unataka kuwaonea watu kwa maslahi yako binafsi. Jay-Z aliyasema hayo akiongezea kwa kusema, moyo wangu na sapoti yangu iende kwa wale waathirika wa kweli duniani ambao wanazingatia namna kesi zao zinavyoendeshwa na kutumiwa kama na kuto kutumiwa kama faida kwa mawakili wanaotaka kujizolea umaarufu na pesa kupitia kesi zao baada ya kuanguka kimaisha. Lakini pia Jay-Z alimuomba Tony Buzbee ambaye ni mwanasheria huyu kwa kumwambia, ninaomba ufuatilie sana kuhusiana na malalamiko ya jinai badala ya madai. So hivyo ndivyo ilivyo, na ndo kesi ambayo inamkabili rapa maarufu na mume wa Beyonce Jay-Z kwa saa hii, japo ameshatoka rasmi na kukanusha madai hayo, lakini ndiyo kesi inayomkabili. It is what it is. Hii ni Digital Info ya PMTV2. Mimi naitwa Best Benny. Shout out. Cheers guys.
Crazy Rocket now available on PMBet.